Taasisi ya wahandisi humu nchini inatoa wito wa mageuzi ya dharura kushughulikia tatizo la kucheleweshwa kwa utoaji idhini ya miradi ya ujenzi katika kaunti ya Nairobi. Wahandisi hao wanasema kuwa mfumo wa kuwasilisha maombi ya miradi ya ujenzi kielektroniki ilinuiwa kurahisisha shughuli hiyo, lakini umekuwa ukikumbwa na ikhtilafu za mara kwa mara ambazo zinaathiri utendakazi. Rais wa taasisi hiyo, Mhandisi Shammah Kiteme, amesema muda wa utoaji idhini hizo ambao wakati mwingine huwa mwaka mzima umekuwa kizingiti kikubwa kwa wastawishaji na kusababisha kutiliwa shaka kwa utendakazi wa wahandisi.
We have been facing challenges. Some of these challenges are a downtime, long downtime for the platform, which makes it very difficult for us to even upload and submit the approvals. Sometimes we do have concerns that it may be deliberate to make it fail so that then there is physical contact with the officers who are supposed to approve. Commitment is to work with the county assembly and all the arms of the county government to make sure that we improve services to members of Nairobi County. Of particular concern for us is the fact that approvals are taking very long. We want to see the growth that overcomes this challenge and make sure that we have a seamless process of approvals for development to take place within Nairobi.